Naam, karibu tena. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amekanusha madai kwamba serikali inatumia pesa nyingi kufadhili kampeni zake jinsi inavyodaiwa na naibu wa rais. Raila badala yake amedai huenda William Ruto ndiye anayetumia rasilimali za serikali kufadhili kampeni zake ambazo amekuwa akifanya kwa muda mrefu tangu achaguliwe mwaka 2013. Wycliffe Oketch na maelezo zaidi kuhusu ziara ya Odinga magharibi mwa Kenya.
Shughuli za leo za Odinga zilianza kwa ibada katika kanisa la St. Joseph Shibuye katika eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Hapa Raila alikariri umuhimu wa kanisa huku akiwahimiza Wakenya kuishi kwa amani na utangamano kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Some people have been saying that I am not related to the church. Nothing could be further from the truth. During the struggle for liberation, when I was in prison, the church is what kept my family going. The Catholic Church, Bishop Ndingi Mwana the one who used to look after my family, Mama Ida and my children.
Mgombeaji huyo wa urais wa muungano wa Azimio akiwa ameandamana na viongozi wengine, baadaye walielekea kwa shughuli za kisiasa ambapo walisimama katika vituo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Shinyalu, Khayega na Ikolomani, ambako alikaribisha viongozi zaidi katika chama cha ODM kama vile mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe.
Na kutoka leo mimi niko katika chama cha ODM.
Raila alikanusha madai ya naibu wa rais William Ruto kwamba kampeni zake zinafadhiliwa na serikali.
Kila mwezi jamaa anatumia shilingi milioni 100 kwa harambee, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hii inatoka wapi? Hata Safaricom haiwezi kufanya harambee namna hiyo, sio? Hata jamaa anakuja na kuweka hapo ati sijui nini, watu wa vitendawili, takataka.
Kiongozi huyo wa ODM alisema endapo atachaguliwa kuwa rais atahakikisha matumizi bora ya rasilimali za umma.
Mimi najua pale ambayo wanapenya naye na kuingia kwa hazina zetu na kuiba pesa zetu. Nitaziba hizo mianya zote, tutapata pesa ya kutosha ya kununua mpango kama hii, sawa?
Na jana niliona Wetangula akisema ati Raila wakati wa handshake na Uhuru Kenyatta, yeye hajapeana kitu chochote kwa Waluhya. Yaani Raila aliingia cabinet ya Uhuru.
Sisi tunataka baba achukue sasa atengeneze miradi kwa ofisi ya rais ili iwe miradi ya kuokoa Wanakenya.
Odinga atakamilisha kampeni zake katika kaunti hii ya Kakamega hapo kesho, ambapo ameratibiwa kuongoza mikutano mingine ya kisiasa. Wycliffe Oketch, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Kakamega.